Habari, karibuni tena katika Dressing Table. Happy New Year everyone. Najua kwamba kila mtu tayari ana malengo yake jinsi gani atakwenda kufanya katika mwaka huu wa 2021, lakini moja kati ya malengo yako basi naomba usisahau ngozi yako, kwa sababu ngozi ni kiungo muhimu sana katika mwili wako. Hivyo basi leo tutakwenda kuelezea ni jinsi gani ya kutunza ngozi. Uzuri wa ngozi sio rangi tu, bali ni muonekano wenye kuashiria kwamba ngozi yako ina afya njema, lakini ikiwa na mng'ao ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Siku hii ya leo tushirikiane jinsi ya kufanya facial treatment ambazo unaweza ukazitumia kwa vitu asilia kabisa, nikiwa nazungumzia vile vitu ambavyo vinapatikana jikoni. Endapo utatumia treatment hizi, unaweza ukaifanya ngozi yako kuwa na muonekano ambao ni mzuri zaidi, lakini itakwenda kukusaidia kutibu au kujikinga na swala zima la chunusi, lakini pia kuifanya ngozi yako kuwa na mng'ao ambao utakuwa ni mzuri zaidi bila kutumia kemikali ambazo zinakuwa zina sumu. Pia itasaidia kupunguza au kuondoa kabisa mikunjo katika mwili wako. Vitu ambavyo tutakwenda kuvizungumzia siku hii ya leo ni pamoja na kiini cha yai, bila kusahau tango, alkadhalika machicha ya nazi. Hivi ni vitu ambavyo vinapatikana tu katika mazingira ya kawaida. Jinsi gani ya kutumia vitu hivi? Endelea kuwa nasi ili upate kujifunza mengi zaidi na zaidi. Kwa hiyo jinsi ya kuiandaa ngozi yako, jambo la kwanza unatakiwa kufanya, utaandaa maji ya moto kiasi ambayo ngozi yako inaweza kuimudu. Nikiwa namaanisha kwamba maji ambayo yatakuwa ni ya vuguvugu. Kwa baada ya hapo utatumia maji yale kuosha uso wako taratibu kabisa. Baada ya hapo utachukua kipande cha tango kisha utakwenda kupaka katika eneo la uso wako, nikiwa nazungumzia sehemu zote za usoni. Utamasaji taratibu kabisa. Kisha baada ya hapo sasa, kwa wale ambao wenye ngozi ya mafuta unaweza ukatumia kipande cha limao katika kupaka katika uso wako baada tu ya kuosha ngozi yako ya uso. Hivyo basi baada ya hapo utakwenda kutumia pamba au hata kitambaa ambacho kitakuwa ni kilaini kabisa ili kusafisha zile tembe tembe za matunda ambazo zinaweza zikawa zimebakia katika ngozi yako. Vile vile unaweza ukatumia machicha ya nazi, unaweza ukaanza kwa kusugua uso wako taratibu mpaka sehemu ya shingoni. Vile vile unaposugua usoni hakikisha unang'aa vizuri na kuacha mafuta tu usoni. Hii inazungumzia hasa kwa wale ambao mtakuwa mna ngozi kavu, na hakikisha unapukuta machicha yote usoni na ngozi yako inabaki kuwa safi na mng'ao wa mafuta. Lakini pia unaweza ukatumia kiini cha yai, ambapo kiini cha yai ni vyema ukatumia yai la kienyeji au hata kama ni yai la kisasa bali liwe lenye ute ambao ni wa njano kabisa. Hivyo hakikisha unatumia kiini kile ambacho kitakuwa ni cha njano, usije ukachanganya na yale maji ambayo yanakuwa katika yai. Hivyo basi utagonga katika sehemu ambayo ni kama sahani tu ili upate kiini chako vizuri, kisha utakikoroga na kwenda kupaka usoni. Wakati unapaka, ukishapaka uso mzima unaweza ukaacha tu ikaendelea kukauka huku ukaendelea kufanya shughuli zako. Baada ya hapo utakwenda kuosha uso wako kwa kutumia maji ya baridi na ngozi yako itazidi kuwa na muonekano mzuri zaidi na zaidi. Kama ambavyo nilikwambia hapo awali, endapo utatumia facial treatment hizi itakwenda kusaidia ngozi yako kuepukana na tatizo kabisa la chunusi, lakini pia itafanya ngozi yako kuwa na muonekano ambao ni mzuri zaidi, bila kusahau kuondoa kabisa mikunjo katika ngozi yako ya uso. Hayo ni machache tu. Kwa mengi zaidi hakikisha unatembelea peji yangu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. Mimi niseme asante na kwaherini. Bye bye.